Ikiwa leo ni sikukuu ya Eid al-Fitri, watu mbalimbali wanaelekea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea siku ya Eid, na hapa nipo katika ufukwe wa Coco ambako watu na familia zao huja hapa kwa ajili ya kusherehekea pamoja na kuogelea na kushiriki katika michezo mbalimbali. Leo hii hapa nipo na mwenyekiti wa chama cha uokoaji ambaye anahusika na uokozi wa watu ambao wanaogelea hapa, lakini pia usalama. Yeye atakuja hapa kuzungumza na atatuambia namna gani chama chao kimejipanga kwa ajili ya kuhakikisha siku ya leo ya Eid al-Fitri wanafanya shughuli za uokoaji, lakini pia hali ya usalama ikoje, wao kama chama cha uokozi wamejipangaje? Habari yako?
Safi kabisa mheshimiwa.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Musa Miamba, ni mwenyekiti wa usalama, uokoaji na utunzaji mazingira katika ile eneo la Coco Beach.
Kwanza utofauti ukoje katika kipindi hiki, kwa kuwa watu wanakuja hapa siku za kawaida weekend, lakini leo sikukuu kama hivi, nyinyi kama chama cha uokoaji hali inakuwaje na mmejipangaje pia?
Kiukweli tumejipanga vizuri kwa sababu sasa hivi kikundi hiki saizi nadhani tumejoint kama vikundi viwili hivi pamoja, tupo Tanzania Beach Lifeguard pamoja na kikundi cha uokoaji. Lengo kubwa ni kuongeza elimu tulionayo, kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kuokoa watu kwenye maji lakini tulikuwa hatuna elimu zaidi ya kufika mbali. Lakini sasa hivi tuna elimu ya kutosha, tuna uwezo, tuna vyeti, kwa hiyo tunajipanga vizuri zaidi. Kwa kuambatana na wenzetu Beach Lifeguard tutakuwa pamoja leo, nadhani baada ya muda mfupi nadhani tutakuwa pamoja kwa ajili ya kujipanga, kuangalia usalama wa watu. Kikubwa zaidi kwa watu wanaokuja kutoka majumbani, cha kwanza beach yetu saizi imekuwa safi sana, imeng'aa kama wanapoiona sasa hivi. Kwa hiyo wanakuja pengine na vyakula huko nyumbani au wanakuja na kitu chochote, aidha huku kula, hatujakataza. Lakini unapokuja na chakula hakikisha yale mabaki yanayobaki, aidha mifuko au mabaki yoyote waweke kwenye dustbin, au tafuta chombo chochote ambao sehemu ya kuweka maalum. Sasa hivi bichi yetu imekuwa safi zaidi. Na kiufupi kwetu sisi tunashirikiana na jeshi la polisi, jeshi la uokoaji, nadhani tupo pamoja sana kuhakikisha eneo lote linakuwa salama. Kwa hiyo amani ipo, itawale katika ile eneo.
Bichi wanakuja watu wa aina tofauti tofauti na rika tofauti tofauti. Tunaona kuna watoto ambao wanaogelea, kuna uangalizi wa kiasi gani kwa watoto ambao wanakuja kuogelea hapa Coco Beach?
Kwanza tunaanza na watu wazima. Watu wazima wanapokuja katika maeneo ya kuogelea, kwanza unapoingia kwenye maji hakikisha una kifaa cha kuogelea kwenye maji. Aidha kifaa cha uokoaji chochote kile, boya au kitu chochote ambacho kinaweza kufanya wewe ukaelea kwenye maji. Usiende hivi hivi ukiwa wewe mwenyewe kama mwenyewe. Kwa sababu wanazetu anakuambia elimu ya kwenye maji, hata yule anayejua kuogelea hawezi kwenda peke yake masafa marefu au mbali. Lazima wawe na chombo chochote ambacho kinachoelea kwenye maji ili iweze kumsaidia. Pili, kuhusiana na hawa watoto ambao waliopo hapa, sasa tuna banko pale lile pale limetoa matangazo kabisa, tuna vijana ambao wapo kwa ajili ya kusimamia hawa watoto kwa kuogelea kwenye maji. Kama umekuja mzazi wewe huwezi kuogelea kuna kwenda kwenye maji, kuna vijana hapa wapo wana jezi, kwa hiyo utazikuta wana jezi na wana namba mgongoni na wana jina. Hao utawakabidhi mtoto wako, watakuwa mahali salama, tofauti na mwanzo kwamba kulikuwa kuna mambo ya kikatili ya kijinsia na nini. Sasa hivi hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamemaliza vitu kama hivyo. Kwa kifupi, watu ni salama kabisa na watoto wapo sehemu salama.
Kuna ile hofu ya watu ambao walikuwa nayo awali kwamba waokozi wa hapa Coco Beach kuna matukio mbalimbali wanawafanyia watu haswa watoto wa kike. Kwa sasa hivi mmeikomesha kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tumeshirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha lile kundi lote la mwanzo tumelihamisha katika ile eneo. Hilo lilikuwa la kwanza, kwa sababu kulikuwa kuna makundi mbalimbali yanatokea Uswahilini yakija hapa kuja kufanya uhalifu na vitu vyote vya tofauti. Lakini nadhani tumeshirikiana na jeshi la polisi tumemaliza kabisa lile kundi, na pia wananchi wasio wana hofu kabisa. Saizi mambo yamebadilika, yapo safi kabisa, hakuna kitu kama hiko kabisa, na uhakika asilimia.
Sawa, huyo ni mwenyekiti wa chama cha uokoaji hapa Coco Beach, ameeleza kwa namna gani ambavyo wao wamejipanga kupokea watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kusherehekea siku ya Eid. Lakini pia nipo na mmoja kati ya waokoaji ambaye anapatikana hapa Coco Beach, atatuambia na yeye namna gani wanapambana na watu ambao wanakuja hapa Coco Beach, kwa kuwa pia wanahusika na masuala ya usalama wa watu. Lakini pia changamoto gani mnakutana nazo? Kwanza niambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa William James Mwamboneke, ni mfanyakazi wa kitambo hapa Coco Beach, mfanyakazi mkongwe. Na pia kujiandaa kama ulivyoongea, si tumejiandaa vizuri kuhusiana na siku ya Eid al-Fitr. Ni kwamba hapa kwanza mimi mwenyekiti wa nidhamu, kwa ina maana hakuna tukio lolote baya linaweza kutokea ndani ya maji, na pia niko Tanzania Lifeguard.
Kwa ina maana ni kampuni ya uokoaji. Tuko chini ya madam anaitwa Amina. Ni madam wetu mkubwa wetu. Kwa ina maana Tanzania Lifeguard tutazunguka sehemu yote, utaona watu wamevaa nguo. Hapa nimevaa nguo sijabadilisha, bado hatujaingia kwenye section zetu. Kwa tutakuwa kwenye location yetu ambayo tutalinda, tuhakikishe ambapo na wasa wazazi kila mmoja ahakikishe anamlinda mtoto wake, akae pembeni ya mtoto wake, asikae mbali akaogelea afu mtoto akamwacha mbali sana.
Sawa sawa.
La pili na wasa wazazi, kama hajui kuogelea asifanye kama anaenda na mtoto wake kwenye maji kuogelea, bora mkabidhi ambaye mtu anaweza kuogelea, maana bichi sasa hivi iko salama tofauti na zamani. Kwa wawe na imani wazazi wote ambao watakuja ufukweni hapa.
Changamoto gani hasa mnakutana nazo hasa katika kipindi hiki cha sikukuu ambako kunakuwa na idadi kubwa sana ya watu? Mnakutana na changamoto gani hasa?
Changamoto tunakutana nazo ni kwamba watu wanakuwa wengi sana, moja hapo, wengine wanaenda sana mbali. Kwa yani kuwafuata kule mbali ndio changamoto, lazima wafuate ukawarudishe, ufuate warudishe, waogelee sehemu ambayo iko salama. Ndio maana Tanzania Lifeguard ambao tunalinda watu maeneo haya.
The Bantu, The Bantu.